Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel ya Zayoma TV. Kwa majina anaitwa Doto Magembe. Leo tuko kanisani Buhongwa katika uzinduzi wa vyama vya vijana. Tunakaribisha sana. Vyama vyetu vimegawanyika katika makundi manne: chama cha wavumbuzi, chama cha watafuta njia, chama cha mabalozi pamoja na chama cha vijana wakubwa YA. Vyama hivi vimo katika idara yetu kwa ajili ya kukuza vijana, kuwalea katika kimwili, kiakili na kiroho, lakini pia kinawajengea uwezo katika kuongoza katika nafasi mbalimbali. Tunawakaribisha sana katika ibada ya leo kanisani Buhongwa. Karibuni. Bwana awabariki. Karibuni wageni wetu wakiwa wameongozwa na mwenyeji wao Mwalimu Yango. Karibu sana. Naona ngao ya wavumbuzi inakuja pamoja na wavumbuzi pia. Tumetembelewa pia na wageni. Tunafurahi kuwa nanyi. Hao wanaokuja sasa ni wavumbuzi kuanzia miaka 4 hadi miaka 9. Karibuni sana. Na naona mtoto wa kwanza ni mtoto wa mchungaji. Haleluya. Haleluya. Naona kabisa na watoto wengine ambao si wa imani hii lakini wapo katika hiki chama. Bwana wabariki. Lakini pia wanashangaa wapo wa imani hii lakini hawapo katika hiki chama. Na waona watafuta njia wakija wamependeza kabisa kwa sare zao, wakija kwa mwendo wa haraka, wanakuja wamependeza sana. Tunaruhusiwa kuchukua matukio haya tuweke katika grupu zetu za kanisa, ila kwa utaratibu. Tuje kwa utaratibu. Wanapendeza vijana hawa. Mabalozi pia wamefuata kwa nyuma, wanapendeza. AY moja pia akija pamoja na wasaidizi wengine, wanaingia vizuri na wanajipanga kulingana na vyama vyao, wale wageni pamoja na wenyeji pia. Mambo ni mazuri. Tunaruhusiwa kuchukua matukio ila kwa utaratibu, kwa utukufu wa Mungu. Bwana wabariki sana na wamependeza. Asante. Asante sana, na niwaombe washiriki wote tusimame na wimbo namba 165, Twendeni Askari. Kiongozi wa nyimbo karibu.
Twendeni askari, twende. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ametangulia Bwana vitani. Twende mbele, kwani ndiye amini. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Eli kundi dogo, watu wa Mungu, la mababa yetu ni letu fungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na moja dini. Twendeni askari,
Yetu na Mungu wetu mpendwa, rafiki yetu, asante kwa ajili ya neema na ukuu wako katika maisha yetu na ibada yetu kwa siku hii ya leo. Kwa pamoja nasi tulipokuwa tunaandaa programu hizi za uzinduzi wa idara ya vijana kwa mwaka huu wa 22, Mungu wetu, tunapokuwa tunaanza programu hizi, tunaomba uwe pamoja nasi na kutuongoza kupitia neema yako. Wageni wetu ambao wametufikia, umewasafirisha kuwafikisha mahali hapa, neema yako ikawafunike. Vijana ambao wamejiandaa kwa ajili ya programu hizi, neema yako pia ikawafunike. Lakini tupo pia washiriki ambao tumekuja kwa ajili ya kushuhudia na kuona vile ambavyo Mungu wetu unatubariki na kutuongoza kwa idara hii. Tunaomba pia na washiriki ukatubariki na kutuongoza. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwamba tutayapata hayo yote kupitia jina takatifu lenye uweza la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante, na nipende kumkaribisha mwalimu yangu kwa utambulisho kwa wageni waliotufikia. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Nilitegemea kanisa lizizime kwa sababu ya vijana wetu, lakini naona mmezubaa. Jamani, Bwana ni mwema wakati wote. Tunamshukuru sana Baba wa mbinguni kwa tarehe ya leo, tarehe 5 Februari mwaka huu wa 22 tunaoita, kwa ajili ya yeye Mungu kuruhusu shughuli hii ifanyike. Leo tuna shughuli ya uzinduzi rasmi wa shughuli za vyama katika idara ya huduma za vijana hapa kwetu Buhongwa. Na nipende sasa kuwatambua na kuwakaribisha watu wote ambao tumekuja kwa kushuhudia hili jambo jema. Nianze kuwatambua na kuwashukuru sana wazazi wa vijana hawa ambao ni wanachama. Wazazi, Mungu awabariki sana. Pamoja na hayo, ni watambue na kuwashukuru vijana wote ambao ni wanachama kuanzia miaka iliyopita mpaka leo, lakini nitangulie kuwashukuru wale ambao watajiunga katika vyama hivi kwamba Bwana awabariki sana. Naomba niwashukuru na kuwatambulisha viongozi wa vyama hivi katika kanisa letu kwa mwaka huu wa 2010, no, sio 10, niko nyuma sana. Na kweli sitaki kuzeeka, nikirudi nyuma miaka 10 ni nzuri zaidi. Viongozi wa vyama, chama cha kwanza ni chama cha wavumbuzi ambaye tunaye Madam Debra, sijui umebadilisha jina, sio Stakis tena, ni Machumwe. Nadhani tu siku hiyo alikuwa anatambulishwa kama Stakis au Machumu. Hata hivyo lile lingine linaniga, tu tunamuita Machumu. Hebu wapungie mkono, huyu ndiye kinara wa wavumbuzi mwaka huu. Msaidizi wake naomba ukuje haraka, yuko hapo, anaitwa Doto Magembe. Mnasemaje jamani? Tutakwenda katibu mhazini wa chama yuko wapi? Sijui kama yuko hapo. Tanjia Mama Devota, yule ni Debra, huyu ni Devota, tuna madede wote. Zamani akiitwa Kezilabi, sasa anaitwa Bwatwa. Huyu ndiye mkurugenzi wa watafuta njia, wapungie mkono. Msaidizi wako njoo leo, amevaa kiraia, yuko wapi? Mpaka anaogopa ogopa. Hebu wapungie mkono hao watu. Na yeye amesema atakapoonekana tena yuko smart. Bwana awabariki. Katibu mwazini wetu yuko wapi? Emma yuko rasmi. Emma yuko rasmi. Hebu wapungie mkono, ila gwanda la kijani. Asante. Tunakuja kwa ambassadors, mabalozi. Helen Maeja ndiye huyu hapa.
Naye anaitwa Emma. Elias. Mimi nimekubatiza Emma. Elias. Huyu ndiye katibu mhazini wetu. Asante. Tunakuja kwa chama cha vijana wakubwa tunaita YA. Bosi wetu anaitwa wapi? Mbona amepotea? Yuko wapi? Mmemwona? Amjui jina lake? Amesema sare yake Mama Mnubi hakuiandaa vizuri. Kwa hiyo atakapoiandaa itakuja. Jina lake anaitwa Sabato Mnubi. Alafu msaidizi wako ni nani bwana?
Hebu msaidizi simama sawa sawa. Msaidizi wangu namba 1 ambaye ndiye mpiganaji, mimi mwamrishaji tu, ni Yango bin Mafuru. Na si namba 1 kwamba anamzidi namba 2, lakini wote wanalingana, yule upande wa K wa me na huyu upande wa K. Msaidizi wangu namba 2 naye namuita namba 2, anaitwa Lea mwana wa Joshua. Nawakaribisha katika sherehe hii ya leo jamani ya uzinduzi. Karibuni nyote.
Nafurahi kumleta kwenu sasa Mzee Kasumba Kabo, naomba usogee hapa. Na wazee wengine wa kanisa mlioko huko naomba msimame kama mko kati yetu. Ya wako ofisini, naambiwa na kazi maalum. Joshua Kasumba Kabo ndio mzee anayelea idara yetu ya huduma za vijana. Mnasemaje kwa ajili yake? Sasa Mama Kasumba Kabo, hakikisha huyu mzee kila siku anavaa kama sisi tunapokuwa na matukio. Usimfanye kama Mama Mnubi kwa leo. Ngoja wasalimie msikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Kwa kweli tunabarikiwa sana. Karibuni na Bwana awabariki.
Mlezi wa vijana ni kijana na yeye. Bwana awabariki. Baada ya hilo, naomba sasa niwatambulishe wageni. No, sio wageni kwanza. Hebu nyinyi chuchumaini kidogo kidogo. Wale viongozi Master Guides na SYL walioko katika kanisa la Buhongwa lakini hawajatajwa, naomba wasimame. Tunao hapa viongozi SYL. Mnafahamu huyo madam eh? Huyo amehitimu kozi ile ya vijana wakubwa tunaita senior youth leader. Naomba uwapungie mkono. Wengine sijui wako wapi leo, lakini awawakilishe. Bwana awabariki. Baada ya hapo, tunamshukuru Mungu ya kwamba tumepata wageni. Mgeni aliyetoka mbali kuliko wengine wote anaitwa Perus Madu, Master Guide na SYL. Huyu anatupenda, kila matukio ya vijana huwa yuko hapa. Wakati fulani tutamwandalia tuzo ya upendo, eti anatoka Usagara. Wapungie mkono tu. Bwana awabariki sana. Tunaye mwingine anatoka Bulala, anaitwa Debora Kubebeka. Tafadhali, anapendeza hapendezi? Mwingine kutoka Bulale pia anaitwa Mary Ngoye, Master Guide, lakini pia ni senior youth leader kutoka Bulale. Jamani, Bulale wanatupenda au kwa vile ni watoto wetu lazima waje kwa baba. Anaitwa Enoch Mfungo, Master Guide na SYL leader. Mnasemaje kwa ajili yake? Bwana wabariki. Tuna mwingine wameisha. Sasa ni muinue ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli ya leo, anayekuja badala ya mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana katika South Nyanza Conference, si mwingine ni Senior Youth Leader Na Master Guide Faustini Musese, yeye anatoka kanisa la Mahina, japo mlizoea kwamba yuko Mabatini, sasa yuko Mahina. Yeye atakuwa na muda wa kuongea baadaye. Jamani, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Karibuni sasa vijana, simameni kwa ajili ya kile kinachofuata.
Watafuta njia shujaa. O A Y tatu. Ahadi wavumbuzi. Ahadi. Kwa kuwa Yesu ananipenda, nitafanya vyema. Ahadi watafuta njia. Ahadi vijana wakubwa. Amina. Sheria wavumbuzi.
Tunawaletea programu ihusuyo sheria ya ahadi pamoja na maana zake. Karibuni mtusikilize.
Ahadi namba 1, kwa neema ya Mungu. Ahadi namba 1, kwa neema ya Mungu.
Ni kwa neema ya Mungu tu nitashinda dhidi ya udhaifu wangu, kwamba uwezo wa kufanya kile kilichotajwa kwenye ahadi hii huwa kinatokana na neno la Mungu. Kwa sababu hiyo leo nawasha mshumaa.
Ahadi namba 2.
Nitakuwa mpole.
Nitakuwa mpole kuonesha huruma kwa wengine na kutokuwa na hali ya kujiinua itakayokuwa kero kwa jamii. Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Nitakuwa mwaminifu, nitaepuka ila katika mambo yote, nitakuwa mnyofu katika shughuli za kujifunza, michezo. Kwa sababu hii leo nawasha mshumaa.
Ahadi namba 4, nitakuwa safi.
Nitakuwa safi, usafi wa mwili na moyo.
Kuishi kulingana na maneno ya Mungu na kuepuka kila kitakachoharibu mwili.
Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Ahadi namba 5, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia. Kujifunza maana ya sheria, maana ya kuweka sheria, makusudi ya kuweka sheria hizo na kuziweka katika vitendo. Kwa sababu hiyo leo nawasha mshumaa. Ahadi namba 6, nitakuwa mtumishi wa Mungu, kumaanisha kutumia vipaji vyote kwa ajili ya kazi ya Mungu, mvuto, muda, nguvu na mali katika kumaliza kazi ya Injili. Kwa sababu hiyo leo nawasha mshumaa.
Rafiki wanadamu. Rafiki wanadamu ni kufanya jitihada katika maisha na mahusiano zitakazofanya kukubalika kwa wanadamu wenzangu ninamoishi. Kwa sababu hiyo leo nawasha mshumaa.
Wazazi sijui mmetekewa, sijaelewa. Hivi mmetekewa au namna gani? Naona mnaangalia tu kama mpo, kumbe mpo.
Sheria namba 1, kushika somo la asubuhi na kuomba.
Kusoma neno la Mungu na kuomba viwe ni sehemu katika maisha yetu. Yale tuyasomayo turuhusu yaweze kubadilisha maisha yetu na kutafuta nguvu zaidi ya kufanya hivyo, na nguvu hizo tunazipata katika maombi. Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Fanya bidii katika mambo yote.
Mafanikio mengi hata katika maisha yetu ya kimwili kutokana na bidii. Kiroho pia imeelezwa tutamwona Mungu tukimtafuta kwa bidii. Pia katika kitabu cha Yeremia hutuhimiza kuepuka uvivu. Sababu hiyo leo tunawasha mshumaa. Sheria namba 3, kutunza mwili wangu.
Hii huhusiana na kuoga, kula na kunywa vinavyohitajika tu katika mwili na kushiriki matendo ya uzinifu yanaweza kusababisha magonjwa katika miili yetu. Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Sheria namba 4, kuwa na moyo safi.
Hii humaanisha kuzingatia kanuni zote za kiroho kwa kuyashika maagizo ya Mungu, kuchukizwa na uovu na kupendezwa na wema, kudharau mawazo machafu na mazungumzo mabaya, kumchukia shetani na kupendezwa na Mungu. Sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Sheria namba 5, kuwa na adabu na utii.
Ni kukubali kutenda yale yote yaliyoagizwa. Hapa humaanisha ule mwitikio anaoonyesha mtu kwa maagizo yaliyowekwa. Yale yote Mungu aliyoagiza twapaswa kuyaheshimu na kuyatii.
Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Sheria namba 6, kuheshimu nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu au jengo lote lililotengwa rasmi kwa ajili ya ibada, kutopiga kelele, kutotembea tembea, kutoweka vitu visivyohusiana na ibada, kutofumba macho wakati tunaulizwa, kufunga kwa maombi, kutofanya ibada za kipagani. Kwa hiyo yote huonesha heshima katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu hiyo leo nawasha mshumaa. Sheria namba 7, kufurahi daima.
Wakati mwingine sheria hutamkwa kama kuwa na wimbo moyoni. Ni matendo ya kumsifu Mungu, kuonesha kupendezwa na tendo lake la ukombozi wa wanadamu. Sauti ya furaha na moyo ulio mchangamfu kwa sababu ya kukubaliwa tena baada ya kutengwa mbali na Mungu na dhambi. Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Sheria namba 8, kufanya kazi ya Mungu, kutumia karama zetu
kuwafanya wale wasiomjua Mungu wapate kumjua na wale walio katika hali ya kupotea katika dhambi wapate kuokolewa. Kwa sababu hiyo leo tunawasha mshumaa.
Ahadi. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria: kushika somo la asubuhi na kuomba, kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu, kufurahi daima, kufanya kazi ya Mungu. Lengo: kuwaokoa kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Kusudi: habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi changu. Moto: kwa maana upendo wa Kristo atubidisha. Moto:
Asante kwa wakati huu, nipende kumkaribisha Master Guide yangu Mafuru ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa uzinduzi. Karibu.
Pathfinders walikuwa 138 pamoja na makundi yake, na makundi manne kama nilivyosema ni makanisa, kwa hiyo wamepungua, lakini tunalenga pia tusipungue wanachama 100. Ambassadors walikuwa wachache, walikuwa 13 tu, na YA tulikuwa 31. Lengo letu mwaka huu YA tufike 50 na ambassadors pia wafike 50. Kwa hiyo jumla mwaka jana tulikuwa na vijana wanachama 332 kati ya mamia ambayo nimeshindwa kupata taarifa rasmi kwamba watoto na wa vijana tuko wangapi katika kanisa hili. Na kwa sababu hiyo sasa ninakualika kwa ajili ya programu yetu ya uzinduzi. Bwana akubariki, karibu sana.
Kanisa, habari za jioni. Vijana watafuta njia, adventurer, hamjambo? Hamjambo? Muko wazima kabisa? Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ni ya pekee sana, ambayo ameona kwamba niwe mmoja wa wale watakaohusika katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuzindua rasmi vyama katika kanisa hili. Ninashukuru mwaka jana pamoja na makundi, kanisa lilikuwa na wanachama wa kutosha. Pamoja na kwamba ndio tunaanza mwaka, lakini pia uwakilishi sio mbaya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ninalo jambo moja kabla sijafanya kile ambacho napaswa kukifanya, kuzungumza na kanisa. Naomba mpunguze kelele nyinyi watafuta njia huko. Unajua, kama kuna jambo ambalo Mungu analitazama ni kwamba zawadi aliyokupatia, zawadi ambayo Mungu amekupatia ya watoto, anatamani sana kuona hiyo zawadi inatunzwa vizuri. Yaani kila mzazi aliye na mtoto unapaswa kutambua ya kwamba mtoto si mali yako, ni mali ya Mungu. Na watoto ni zawadi tunayopewa na nani? Na Mungu. Hatuwapati kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu wala kwa juhudi zetu. Ni yeye anayesema huyu ni mpe mmoja, huyu ni mnyime, huyu ni wape, huyu ni mpe wangapi. Ni Mungu anatupatia zawadi. Na kwa sababu ametupatia zawadi inayotoka kwake, analo jambo moja analolitafuta kwako, kuona kama kweli hiyo zawadi utaithamini. Na hiyo zawadi, maana ya kuithamini, anataka kuona imetunzwa na imeelekezwa na kufundishwa ipasavyo. Bahati mbaya sana leo, kwa sababu ya kutafuta mkate na ulimwengu, mambo kubadilika. Wazazi wengi hatuna nafasi ya kukaa na watoto wetu. Na Mungu aliliona katika siku hizi za mwisho, na ndiyo maana alitangulia kuwaongoza vijana wawili wa kwanza kabisa kuanzisha huduma hizi za vijana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Wakati wale vijana wanaanzisha huduma hizi za kujitolea, walionekana wakati mwingine kwa watu wengine kana kwamba wanaleta moto mgeni kanisani. Lakini Mungu alikuwa na njozi ya pekee kwa ajili ya kanisa hili, namna ya malezi ya watoto. Tunamshukuru Mungu kwa kuwapatia viongozi wa kanisa hili wa kwanza kukubaliana na njozi hiyo iliyoletwa na vijana wawili kanisani ya huduma za vijana kanisani. Ndani ya kanisa kuna jani. Ndani ya kanisa kuna jani, alafu kuna suku, alafu kuna mbegu pevu. Wakulima wote tunapopanda mahindi Hautatoka muhindi, mti wa muhindi ambao tayari umeshakomaa. Itaanza kutoka jani, na kwa kadri linavyoendelea kukua lile jani litafika hatua ya kuua suke, na mwisho litakamilika, litakuwa hindi lililokamilika. Kanisa linao watoto, linao vijana, linao washiriki wa kati na washiriki waliokomaa. Hatuwezi kupata washiriki waliokomaa, walio na imani thabiti, wanaojua makusudi ya Mungu katika ulimwengu huu na walio tayari kumtumikia Mungu, kama hatutalitengeneza jani hili likuwe katika hatua zake zote, hatimaye nalo liwe jani kamilifu. Kwa hiyo kuna uhitaji wa pekee sana kuhakikisha kwamba hawa watoto, hawa vijana wadogo, vijana wa kutafuta njia, ambassador, YA, wote wanahudumiwa ndani ya kanisa. Na huo ndio wito wa Mungu. Hebu tazama walioko hapa na waliobaki hapa chini, na bado kuna watoto wengine hawakuja mchana huu, wako nyumbani. Lakini ninaamini kuna watoto wengi katika kanisa hili ambalo ni kubwa na wanahitaji wote kulelewa katika vyama hivi. Niwaulize wazazi kwamba ni wazazi wangapi walioko mahali hapa wenye walio na watoto mahali hapa, bila kujali hajaingia kwenye chama au yuko kwenye chama. Wazazi wangapi? Naomba mikono yenu. Asante. Nione wazazi ambao wanasema kwa uhakika kwamba kwa kweli ninatamani watoto wangu wawe kwenye chama lakini sijawaruhusu kuingia. Hebu nione mikono yenu. Hawa watoto walioko hapa hawana wazazi? Nyinyi wazazi mlioko huko, hawa watoto walioko hapa hawana wazazi? Hebu nione mikono yenu ambao watoto wenu wako hapa. Kuwa mwaminifu tu, kwa sababu kamera ya Mungu inaona, inajua una watoto watatu hapa, halafu unakaa kimya. Sasa jioni ya leo unakaa na watoto. Kamera ya Mungu inaona kwamba umekaa na watoto wako. Sawa jamani? Niwaombe sana wazazi, kama kuna mahali pa kulelea watoto ni hapa. Kama kuna mahali ambapo unatakiwa kuleta watoto walelewe ni ndani ya vyama vya vijana kanisani. Na kama utachagua kulea mwenyewe na hauna muda wa kukaa na watoto wako, miaka 5 ni mingi, utakuwa umelia. Kwa sababu utakuta ni wavuta bangi, utakuta ni machokora mitaani, utakuta sijui ni watu wa ajabu ajabu. Mwenyewe unasema wameshindikana, kumbe wewe ndio uliyesababisha washindikane. Kwa hiyo ninakusihi usiangalie kwamba aidha sijui. Kuna wazazi wengi wanasema unajua hivi vyama vina gharama sana. Mtu mmoja alisema kama unataka kujua kwamba vyama vina gharama, jaribu ujinga. Yaani ujinga una gharama kubwa mno kuliko gharama za kuwaweka huko. Kwa sababu kitakachotokea ni watoto wote kutawanyika wapi? Mitaani. Hawashikiki, hawaambiliki, hawakusaidii. Mama mmoja alilea kama alivyotaka yeye alee, wakati mume wake anamwambia hawa watoto tuwaweke katika mstari. Mama akitoka hapo anaweka mafundisho yake pembeni. Mungu sio Asumani, yule mzee akalala akafa. Bado vijana ni wadogo, na nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nimepanga kwake. Alipokufa hawa vijana wakakua. Aliambulia mtoto wa kwanza binti, kijana wa kwanza na Binti wa pili, waliofuata kama watano wakawa manyang'au, wavuta bangi, wanywa gongo, yani ni watu wasioshikika. Sasa ngoja nikwambie kilichotokea. Siku moja mtoto mmoja, kijana mmoja mkubwa, ameyapiga maji yake gongo, ameliweka vizuri, akaongezea na bangi kichwani, akamwendea mama yake akamwambia, mama alikuwa anafanya biashara, akamwambia, sikiliza mama, unaona huu wembe? Ameshika wembe mkononi. Unaona huu wembe? Ninaomba pesa yote uliyokwisha lipa, ambayo umeshakusanya kwenye biashara yako, na kama huwezi kunipa huu wembe unaishia kwako. Mama aliinama taratibu tu, akakusanya pesa zote akampa nani? Akaenda kunywa, kuendelea na mambo yake ya bangi na kunago. Na sio huyo tu, wapo akina mama wengi kanisani wamelia kwa kudai eti vyama vina gharama. Na nina uhakika huna uwezo wa kumlea mwanao kwa sababu mahangaiko ulionayo ni makubwa. Kuna watu wanatoka nyumbani saa 11 wanarudi saa 5 nyumbani. Wako hapo. Wiki nzima hajakutana na watoto, anakutana nao tu Jumamosi, ndio saa 1, saa 2 wanaulizana, wanakunywa chai pamoja, ndio wanakuja kanisani. Siku zingine zote anawaacha kitandani. Hata shule hujui kama wanakwenda. Haya ni majani yanahitaji kupaliliwa, kutunzwa ili likue, lifike mahali fulani liwe hindi na watu wavune mahindi juu yake. Lakini kama huwezi kutunza hili jani, litakatika, litavunjika, na wewe utakuwa umeingia hasara isiyokuwa ya kawaida. Na bahati, kuna jambo ambalo ni gumu, ngoja niliseme. Wazazi wengi watakosa mbingu. Wazazi wengi watakosa mbingu, si kwa sababu hawakujua mafundisho ya kanisa hili, lakini kwa sababu walipuuza kuwalea watoto katika misingi ambayo Mungu anataka wawalee. Yeremia anasema, liko wapi lile kundi? Kundi lile zuri liko wapi? Sijui kama uliwahi kufikiri hilo jambo. Wazazi wengi watapotea. Na jioni ya leo sitaki upotee. Mungu amenileta tu kwa makusudi nikukumbushe kwamba hawa watoto wanapaswa kuwa kwenye vyama huku. Hata kama wanakuja hapo wanakosa mwalimu anacheza hapa kanisani, lakini najua Buhongwa hakuna siku ambayo kanisa linashinda hakuna mshiriki aliyoko kanisani. Na hivyo huyo mshiriki atasaidia kukemea matendo machafu, lakini wakiwa mitaani hakuna atakayewakemea. Na hivyo napenda kuuliza kwa maneno machache hayo, napenda kuuliza wazazi ambao hawajaruhusu watoto wao wasogee kwenye vyama, wajiunge na vyama Adventure na PS, kwa sababu hao tunapata ruhusa ya wazazi. Ambassador hao ni watu ambao wana maamuzi, hawaamuliwi na baba wala mama. Na hivyo pia nitawauliza kwa swali lenu wenyewe, lakini niwaulize wazazi walio na watoto wa miaka 4 hadi 9 na miaka 10 hadi 15 ambao watoto wao hawajajiunga na vyama hivi. Nione mahali mlipo, hebu nyoosha mkono wako unayetamani mtoto wako awepo mahali hapa. Hebu simama juu. Simameni juu. Naomba viongozi wa watafuta njia Adventurer wapeni hao fomu wajazie watoto wao.
Naomba mje mbele wale viongozi wa vyama na wasaidizi wao waje hapa. Karibuni sana. Nyinyi wengine simameni. Wale mlio na sare simameni. Wale walio na sare simameni, muende sehemu mlizokuwa mmesimama hapa, maana tunataka baadaye.
Maliza, mnaenda kukaa. Hiyo ni dalili ya kupokelewa. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Kanisa, mnasemaje? Mnasemaje? Naam, naam, naam. Tumepata wanachama wengine. Tumepata wanachama wengine. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu kwa wazazi. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Kweli siwezi kueleza, mimi siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Jacksoni, Jacksoni. Ndugu wazazi, asante, asante. Ndugu wazazi walioko mbele yenu ni vijana watafuta njia, wamehitimu, wengi wao wamehitimu nishani ya Biblia Hai. Kwa hiyo ni wachache wana nishani zingine ambazo walichelewa kuvishwa wakati wenzao wanavishwa, lakini wengi wana nishani ya Biblia Hai ambayo ndiyo tunaivisha katika robo. Tunategemea Mungu akitusaidia kwa mwaka 2022 kila robo tuwe tunavisha nishani moja au zaidi. Kwa robo ya kwanza tunavisha nishani moja ya Biblia Hai. Robo zitakazofuata Mungu akipenda tutavisha nishani nyingine pia. Biblia Hai, shuka hatua moja kutoka juu, shuka chini ngazi inayofuata.
Basi niombe Master Guides na wale wote walio na sare tuteremke kuja kuwavisha pini hawa hapa, na mzee wetu wa kanisa mlezi kwa niaba ya wazee wengine. Karibuni, karibuni.
Nashukuru kwa wageni waliotufikia kanisani kwetu Buhongwa. Mgeni rasmi wetu alikuwa Mwalimu Faustine Msese kutoka kanisa la Maina, lakini tumetembelewa pia na wageni kutoka Usagara, kutoka kanisa la Bulale. Bwana wabariki viongozi wenzangu katika kanisa hili la Buhongwa. Bwana awaendelee kuwabariki. Karibuni tutumike katika shamba la Bwana tunapomtumikia Mungu katika kuongoza idara hii. Bwana awabariki.